Mpaka sasa hivi hajaongeza mkataba Yanga, amegoma. Yeye mwenyewe amegoma kuongeza mkataba Yanga. Ina maana anahitaji kuja Simba.
Kama
Pacome kwanza alikuwa mchezaji wetu, Yanga ametuzunguka.
acha bwana.
Pacome yule ya Okwasi Aziz Ki, wale wote ni wachezaji.
Kweli.
Ni yule namba 10 ambaye mbunifu sana. Akae pale kama designer kina Pacome.
Sawa.
Na Pacome ana uwezo wa kutokea kulia, ana uwezo wa kutokea kushoto. Kwa akaongeza idadi ya nini? Ya viungo. Alafu kingine tunachotaka kufanya ni malipizi.
Ah.
Kwamba wao wamesababisha sisi mpaka tuachane na chama, sawa, na sisi tunawaharibia. Wao ukichokonoa sisi tunatoboa.
Dirisha la usajili, lakini baadhi ya majina ambayo yanatoka hapa Tanzania yanacheza ligi kuu ya NBC yanatajwa kwenda kujiunga na Simba. Pacome Zouzoua ni jina ambalo linatajwa pia, lakini Faisal Salum ni jina ambalo pia linatajwa kujiunga na Simba Sports katika msimu wa dirisha dogo. Tuambie kama shabiki wa Simba na mwanachama kindakindaki wa Simba, sajili hizi kwako unazionaje? Itawafaa ili hali mlisema Pacome ni mzee?
Kijiji chochote hakikosi wazee.
Bwana.
Si hatuna pale mtu mzima mmoja. Pacome ni mzee lakini bado ana uwezo mkubwa. Yaani ana uwezo, ana talent ya mpira. Simba sasa hivi sisi tunachokosa ni yule namba 10 ambaye mbunifu sana. Akae pale kama designer kina Pacome.
Sawa.
Na Pacome ana uwezo wa kutokea kulia, ana uwezo wa kutokea kushoto. Kwa akaongeza idadi ya nini? Ya viungo. Alafu kingine tunachotaka kufanya ni malipizi.
Ah.
Kwamba wao wamesababisha sisi mpaka tuachane na chama, sawa, na sisi tunawaharibia. Wao ukichokonoa sisi tunatoboa.
Ah.
Umeelewa?
Kwa mnafanya makusudi.
Tunatoboa. Alafu sasa ukiona dhahabu imechafuka chafuka au silver imechafuka chafuka, iokote nenda kaisafishe.
Kaoshe.
Sasa wewe unaiona dhahabu imechafuka, imedondoshwa hapo, ona ya chaji. Sababu mpaka sasa hivi Pacome ni sawa sawa na silver iliyochafuka au dhahabu iliyochafuka. Mpaka sasa hivi hajaongeza mkataba Yanga, amegoma. Yeye mwenyewe amegoma kuongeza mkataba Yanga. Ina maana anahitaji kuja Simba.
Kama
Pacome kwanza alikuwa mchezaji wetu, Yanga ametuzunguka.
acha bwana.
Pacome yule ya Okwasi Aziz Ki, wale wote ni wachezaji wetu.
Kweli. Nisikia hizo.
Mpaka engineer mwenyewe alizungumza kwamba hao wachezaji walikuwa wanatakiwa na Simba. Simba ndio watu wa kwanza kwenda kuwafanya nini? Kuwahitaji. Lakini imefanyika delay kidogo ya mapatano, wao wameenda wameongeza hela, wamewachukua nini wale wachezaji.
Waka.
Kwa hiyo inawezekana mchezaji ana mapenzi na Simba, anaitaka Simba, sasa utafanyaje?
Kwa
Mwache aje kwa sababu kishaona upepo unaelekea huku.
anataka aipate klabu yake pendwa.
Anafuata klabu yake pendwa.
Faisal je?
Faisal ni mwana Simba. Faisal familia nzima Simba. Faisal hadi Mwigulu sikaongea. Sasa ukiona kitu mpaka waziri wa fedha anaongea kwamba Faisal sasa ilichobakia ni kwenda kuchezea nini?
Si.
Simba. Na yule ndo baba yake wa nini? Lazima amsikilize baba yake. Yule ndo baba yake wa mpira.
Yeah.
Sababu yeye ndo alomtoa Zanzibar, alomleta Tanzania, ndo alomkuza kimpira.
Kweli.
Kwa hiyo ukiona baba yake anazungumza basi mtoto atafuata tu. Jina moja hujalitaja, Gibril Sillah nalo linaanza kutajwa. Watu wako kwenye mazungumzo.
Bakasira.
Ala.
Mara baada ya kumfunga Diarra mfururu mfururu, sasa mmeona mpita
Kuna Kipre Junior kwa watu wako Uarabuni sasa hizi wanafanya mazungumzo.
hadi Kipre kaka.
Nakwambia tunatengeneza timu. Sio wachezaji, tunatengeneza timu. Timu ambayo itakuwa na ushindani mkubwa barani Afrika.
Sasa mpaka Kipre ndani rafiki yangu sitishio hiyo.
Ala. Klabu bingwa mwakani tunarudi. Hii sasa hivi yote mazoezi, ligi hapa mazoezi, shirikisho mazoezi. Tunaandaa timu ya klabu bingwa mwakani na African Football League.
Bwana Sila, Kipre, Fei, Pacome wote ndani.
Kuna balaa zito msimu huu.
Sasa nani atakayetoka, nani atakayeingia?
Yaani hawata kutoka hapo tu. Kinachoingia lazima kitakachotoka kitapatikana. Kama kimepatikana kinachoingia, kitakachotoka kitakosekana vipi? Kuna aibu la grade mpaka sasa hivi yuko nje yale. Wachezaji wako nje, anapunguzwa mtu anatiwa mtu.
Kwa
Simba sio timu ya kufanya majaribio.
sasa hivi
Yaani umeshindwa kuipambania namba yako. We safari.
hauna kazi.
Tutamvumilia mchezaji wa ndani, sio mchezaji wa nani, sio professional.
Professional unavumiliaje?
Professional unalipwa hela alafu unavumiliwa vipi sasa? Huwezi kuvumiliwa. Hujaonyesha wewe unasepa.
Sawa sawa. Bwana Jibii, nashukuru.
Kama hivi.
Jibii, tukiwa tunamalizia kidogo ya joto ni linatukandamiza kweli kweli. Tumalizie na hili. Na tunaelekea katika dirisha la usajili, lakini baadhi ya majina ambayo yanatoka hapa Tanzania yanacheza ligi kuu ya NBC yanatajwa kwenda kujiunga na Simba. Pacome Zouzoua ni jina ambalo linatajwa pia, lakini Faisal Salum ni jina ambalo pia linatajwa kujiunga na Simba Sports katika msimu wa dirisha dogo. Tuambie kama shabiki wa Simba na mwanachama kindakindaki wa Simba, sajili hizi kwako unazionaje? Itawafaa ili hali mlisema Pacome ni mzee?
Kijiji chochote hakikosi wazee.
Bwana.
Si hatuna pale mtu mzima mmoja. Pacome ni mzee lakini bado ana uwezo mkubwa.
Yaani ana uwezo, ana talent ya mpira. Simba sasa hivi sisi tunachokosa ni yule namba 10 ambaye mbunifu sana. Akae pale kama designer kina Pacome.
Sawa.
Na Pacome ana uwezo wa kutokea kulia, ana uwezo wa kutokea kushoto. Kwa akaongeza idadi ya nini? Ya viungo. Halafu kingine tunachotaka kufanya ni malipizi.
Ah.
Kwamba wao wamesababisha sisi mpaka tuachane na chama. Sawa, na sisi tunawaharibia. Wewe ukichokonoa sisi tunatoboa.
Ah.
Umeelewa?
Kwa mnafanya makusudi.
Tunatoboa. Alafu sasa ukiona dhahabu imechafuka chafuka au silver imechafuka chafuka, iokote nenda kaisafishe.
Kaoshe.
Sasa wewe unaiona dhahabu imechafuka, imedondoshwa hapo, una ya chaji. Sababu mpaka sasa hivi Pacome ni sawa sawa na silver iliyochafuka au dhahabu iliyochafuka. Mpaka sasa hivi hajaongeza mkataba Yanga, amegoma. Yeye mwenyewe amegoma kuongeza mkataba Yanga. Ina maana anahitaji kuja Simba.
Kumbe
Pacome kwanza alikuwa mchezaji wetu, Yanga ametuzunguka.
acha bwana.
Pacome yule ya Okwasi Aziz Ki, wale wote ni wachezaji wetu.
Kweli. Nisikia hizo.
Mpaka engineer mwenyewe alizungumza kwamba hao wachezaji walikuwa wanatakiwa na Simba. Simba ndio watu wa kwanza kwenda kuwafanya nini? Kuwahitaji. Lakini imefanyika delay kidogo ya mapatano, wao wameenda wameongeza hela, wamewachukua nini wale wachezaji.
Waka.
Kwa hiyo inawezekana mchezaji ana mapenzi na Simba, anaitaka Simba, sasa utafanyaje?
Kwa
Mwache aje kwa sababu kishaona upepo unaelekea huku.
anataka aipate klabu yake pendwa.
Anafuata klabu yake pendwa.
Faisal vipi?
Faisal ni mwana Simba. Faisal familia nzima Simba. Faisal hadi Mwigulu sikaongea. Sasa ukiona kitu mpaka waziri wa fedha anaongea kwamba Faisal sasa ilichobakia ni kwenda kuchezea nini?
Si.
Simba. Na yule ndo baba yake wa nini? Lazima amsikilize baba yake. Yule ndo baba yake wa mpira.
Yeah.
Sababu yeye ndo alomtoa Zanzibar, alomleta Tanzania, ndo alomkuza kimpira.
Kweli.
Kwa hiyo ukiona baba yake anazungumza basi mtoto atafuata tu. Jina moja hujalitaja, Gibril Sillah nalo linaanza kutajwa. Watu wako kwenye mazungumzo.
Mpaka Sila.
Ala.
Mara baada ya kumfunga Diarra mfururu mfururu, sasa mmeona mpita
Kuna Kipre Junior kwa watu wako Uarabuni sasa hizi wanafanya mazungumzo.
Hadi Kipre kaka.
Nakwambia tunatengeneza timu. Sio wachezaji, tunatengeneza timu. Timu ambayo itakuwa na ushindani mkubwa barani Afrika.
Sasa mpaka Kipre ndani, rafiki yangu, sitishio hiyo.
Ala. Klabu bingwa mwakani tunarudi hii sasa hivi yote mazoezi, ligi hapa mazoezi, shirikisho mazoezi. Tunaandaa timu ya klabu bingwa mwakani na African Football League.
Bwana Sila, Kipre, Fei, Pacome wote ndani.
Kuna balaa zito msimu huu.
Sasa nani atakayetoka, nani atakayeingia?
Yaani watu kutoka wapo tu. Kinachoingia lazima kitakachotoka kitapatikana. Kama kimepatikana kinachoingia, kitakachotoka kitakosekana vipi? Kuna aibu la grade mpaka sasa hivi yuko injury. Wachezaji wako wengi, anapunguzwa mtu anatiwa mtu.
Kwa
Simba sio timu ya kufanya majaribio.
sasa hivi
Yaani umeshindwa kuipambania namba yako. We safari.
hauna kazi.
Tutamvumilia mchezaji wa ndani, sio mchezaji wa nani, sio professional.
Professional unavumilia.
Professional unalipwa hela alafu unavumiliwa vipi sasa? Huwezi kuvumiliwa. Hujaonyesha wewe unasepa.
Sawa sawa. Bwana Jibi, nashukuru sana.
Asante sana.